Ujumbe mkubwa ambao unapenda kuambatanisha na ramani hii kwako ni kwamba usikate tamaa, lakini pia kuna watu wengi sana unawaumiza pale ambapo utakapoamua kukata tamaa, kwa sababu siri ambayo napenda kukibia leo, wapo watu wanaokuaminia sana na pengine ni watu watakaoumia zaidi pale ambapo watakaposikia wewe umekata tamaa. Sasa tuachane na hilo. Hapa nimekuletea jengo zuri la kisasa la kuanzia maisha. Ina maana kama unataka kuanza maisha, basi hili hapa litakuwa ndio chaguo lako na litatakiwa kuwa ndio chaguo lako la kwanza, kwa sababu kila kitu kizuri kipo ndani yake. Hili jengo lina upana. Of course limekaa katika upana kwa sababu upana wake ni mita 11 na urefu ni mita 4. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani limekaa. Limekaa kwa upana. Kwa hiyo unaweza ukaligeuza wewe either upana kwa urefu na urefu kwa upana, vyovyote vile ambavyo utakavyoona au vile utakavyoona kiwanja chako kinaruhusu iwe. Yeah. Lakini pia humu ndani kuna chumba kimoja self, sebule na jiko, lakini kuna choo cha public. Chumba kimoja self, sebule na jiko, lakini pia kuna choo cha public. Na ukitaka kujenga hili jengo, wewe andaa tofali 1000 kamili peke yake tu, tofali 1000, lakini pia kwenye upande wa bati 35 za futi 10, na mbao zake za kenchi ni mbao 60. Kumbuka hili ninapenda kukuambia, kumbuka idadi ya tofali ambazo ninazitaja ni zile zinazotumika katika ujenzi wa boma peke yake na sio zile zitakazotumika mpaka kuandaa msingi, kwa sababu tofali zinazotumika au zitakazohitajika kutumika kuandaa msingi zitategemeana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana katika kiwanja chako hicho hapo. Ukitumia tofali za kuchoma hapo utalazimika kutumia jumla ya tofali 3500, ila kwa hizo tofali za kuchoma nilizozitaja hapo, nazo pia zitategemeana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana katika kiwanja chako hicho, sawa. Kwa hiyo majibu yote yanabakia huko huko. Hili jengo ni zuri sana, lakini liko na muonekano mzuri wa kisasa kiasi kwamba hata kama utalijenga bado hautaweza kuonekana kama mtu aliyekata tamaa, pamoja na kwamba ulikuwa na ndoto ya kujenga nyumba kubwa zaidi na unaona bajeti hazijakaa sawa, ila bado hii itakuwa ni chaguo lako zuri na bado heshima itaendelea kuwepo pale pale. Huu ni muonekano wa jengo hili katika namna au katika muonekano wa 3D. Kumbuka ramani hii na zingine nyingi ambazo umekuwa ukitizama au umekuwa ukiziona katika mitandao ya kijamii, unaweza ukaziona hata kwenye simu yako, na maanisha unaweza ukaziona kupitia WhatsApp yako. Cha kufanya ni hivi, tuma message WhatsApp kwenye namba hiyo inaonekana chini hapo upande wa kulia kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758 260 690. Namba hii inapatikana WhatsApp. Kwa cha kufanya wewe tuma message, andika neno niunge. Baada ya hapo nitakupatia link, na kupitia link hiyo basi utaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu. Lakini pia ukishajiunga na WhatsApp channel yetu itakuwa ni rahisi sana kwako. Ramani zote utakuwa ukiziona kupitia WhatsApp yako, ni rahisi mno. Lakini pia nakukumbusha tena, wewe ambaye unaishi Mpanda lakini una shida au unahitaji tofali za blocks, rahisi sana, tupigie namba ya simu ni hiyo hiyo. Tofali hizo tutahakikisha zinakufikia site na mambo yanazidi kuwa mazuri kama ambavyo unaweza kutazama hapo. Nikukumbushe tena, lakini nikuombe pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii. Itakuwa na jambo zuri na kubwa ambalo tumekuwa tukilisubiria kutoka kwako. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.